CHAN imalizike ndio wafunge usajili, kwa maana kwamba hapana, wamesema kwamba wameacha nafasi, ikitokea kuna mchezaji mzuri kaonekana CHAN watamsajili, na sisi tuwaambie sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji CHAN, sisi tutachukua kwao. Sisi hatuna haja ya kusubiri CHAN, sisi tutachukua mchezaji kwao. Kwa hiyo wafanye jitihada, waangalie vizuri CHAN, waweke watu pale, tukiwahitaji hao watu tutakwenda kuwachukua, kama ambavyo msimu huu tumefanya pia balaa kubwa pale kwao.
Mohamed Hussein Zimbwe juu.
Huyo umemsema wewe, umesema balaa kubwa na balaa unajua ni plural, sio hiyo balaa ni plural, sio kitu kimoja. Balaa ni vingi. Mdogo wangu mimi nikwambie, kama mnafikiri utambulisho wa Musa Bala Conte umeumiza watu, nataka nikuhakikishie nikiwa nimesimama hapa, watu bado hawajaumia, na yale sio maumivu. Maumivu yanakuja hivi karibuni, niseme kwa Kiswahili coming soon, kwa maana hivi karibuni watatafutana watu, watashindwa kusemeshana, watashindwa kusalimiana. Mtoto anaweza kusalimiwa hata na babu yake hivi karibuni. Wakuta mzee ana mvi katoka asubuhi kamsalimia mwanaye wa kumzaa, shikamoo baba. Tutawachanganya vibaya ndugu zanguni.
Mpaka mzee wako.
Nawaambia mimi hivi karibuni, kuweni tu na subra. Mungu awajalie uhai, muwe na afya njema. Kuna pigo tunakwenda kupiga, pigo la kihistoria ambalo mzazi anaweza kuamka asubuhi akamsalimia mwanaye shikamoo baba, kwa kuchanganyikiwa. Vuteni subra, yaani vuteni subra, nawaambia.
Ipo clip ya rais wa Yanga Engineer Hersi anasema kwamba yeye kinachoendelea kwenye usajili wala
Hajui. Ni kweli, ni kweli, kwa sababu yeye hafanyi hayo mambo, mnamsingizia tu rais wetu.
Nani anayefanya?
Wako watu, wako watu, wako watu. Injinia kama vile akija ofisini, basi upige picha basi. Injinia naye yani kimtetea siwezi kumtetea sana bana, anafanya yeye amedanganya. Maana akitaka kumtetea anadanganya. Injinia ndo mastermind, yaani ndo mtaalamu. Hata hilo pigo kubwa yeye ndo mastermind. Unajua uzuri ni kwamba ushaangalia katuni ya Tom na Jerry, unajua Tom atachokozwa, Tom ataenda, Tom atakuja kumpiga Jerry. Ndio kinachotokea sasa hizi. Sasa hizi ni muda wa Jerry kutamba. Unamwona kama anaposti na makala na kwenda hivi anaandika wewe sijui nani sijui nani sijui yupo sijui nani na nini hawawezi. Tom anaangalia hivi. Anakuja na mshindo wake huu. Siku hiyo nyie wote mtanitafuta nyie. Wote na nyie mnawakilisha wote mtanitafuta nyie siku hiyo na mtanipata mahakamani nikiwa na hapa. Siku hiyo wote mtanitafuta, mtanikosa, nitaambia njooni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kwenda kuapa sasa rasmi. Jina langu nani? Eli nani? Asanteni sana.
Chukua hiyo.
Ishi nayo hiyo, yaani acha tu kuichukua, ishi nayo.
Chukua hiyo.
Unajua wakati huu pia
Eli Kamwe na anaenda
Elimu.
namna ambavyo
kuwapa mahakamani jina lake.
Elie Mpanzu kibisa wala.
Unajua sasa hivi ni namna ambavyo unaweza ukampelekea tu mwenzako ajihisi yani unyonge.
Ah, kwa nini sasa na watu walisema watu na wanasema jana nilieleza hapa kwamba Yanga wamefuatilia mkataba na walienda kwa klabu ya Adventure, nikasema kwamba ile klabu kuna pesa ilikuwa inadai, amini mchezaji kuna pesa alikuwa anadai kama dola 70,000.
Kwamba
Kwa hiyo hazijalipwa. Kwa hiyo kama hujalipa mchezaji, ina maana signing fee, ana uwezo wa kuvunja mkataba, lakini sasa inategemea mliingia na makubaliano yapi. Lakini Yanga walifuatilia mkataba wakasema wanadai, ikaonekana wanadai dola 70,000. Kwa hiyo na mheshimiwa mwenyewe akasema bana, yeye anasema hatoweza kuja kucheza au kushiriki mazoezi ya mwalimu ambaye ataanza, maana mwalimu tayari kashatua Tanzania hivi karibuni, kwa sababu mpaka apewe hela yake.
Kwa hiyo tusubiri tumuone, tusipomuona basi tutajua ni kweli E, mazoezini.
Tusipomuona kwenye mazoezi.
E.
Sasa unaweza kuwa mazoezini na baadaye mambo yakaharibika.
Okay. Lakini pia nimefanya uchunguzi, Pacome hajasaini Yanga.
Lakini mchezaji Maxi Job wote wamekubali kusaini. Mtu anataka hela ambayo alikuwa analipwa Aziz Ki, lakini bado kuna nafikiri watampatia Dar es Salaam Young Africans. Sasa tuungane kwanza na Ally Kamwe kuhusiana na amesikia sikia Soa.
Nafikiri.
Kwanza mimi sihusiki na mambo ya usajili ya Yanga, sipangi mipango na mtu yoyote. Hiyo ni kazi ya makocha na viongozi.
Wao ndo najua naye anakuja nani haji. Kwa mimi napewa tu taarifa, nenda akamtambulishe huyu. Sijapewa taarifa yoyote kuhusu Jonathan Sowah, hilo la kwanza. Lakini la pili, Sowah mwenyewe ameshasema kwamba ni mtoto wa rais wa Yanga. Alimtambua Engineer Hersi Said kama baba yake mzazi, baba yake mzazi. Kwa hiyo nafikiri mimi sasa kama baba mdogo wa Sowah, kama baba mdogo wa Sowah, kijana wetu akipata timu kama Simba tutafurahi. Tutakuwa tumelea mtoto tumebariki, tumelea mtoto amekuwa, amekwenda kujitegemea, ndio amekwenda. Kwa hiyo story mkaiandike vizuri kwamba baba mdogo wa Jonathan Sowah Ali Kamwe, kwa niaba ya baba yake mzazi ambaye ni Engineer Hersi, tumebariki kijana wetu, kama anakwenda Simba aende.